Hello, the Lucky Mum family. How are you? Welcome to our live stream. In case you are new here in this page or this channel, feel most welcome. This is the right place to be. My name is the Lucky Mum Debra Nyanchoka. I create awareness of what happens in the Middle East. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia. So nimerudi tena, mimi ni maid, a proud one, and I fight for the rights of domestic workers. So if you're watching me, let me know where you're watching me from first. Tumekutana kwa base. So mashagala wenzangu wote nawasalimia, mkoaje? Anyway, niko hapa hivi because of one reason. Kuna msichana wetu hapa hivi ako na shida, ndio nimekuja hapa hivi tuone kama tutamsaidia. Tukifanya haraka tutasaidia huyu msichana, tusipofanya haraka huyu msichana atatupotelea katikati. So I'm here, tunatafuta msichana anaitwa Damaris Moraa Nyang'wara. I have shared the number of the agency, Manpower Agency. Sijui kama mmeona hapo hivyo let me do a shout out first. Nimeshare namba zake za ofisi za Saudi Arabia. Tunataka tu rescue huyu msichana alitupwa midnight usiku. Ako nje, hajui anaenda wapi. She has been crying to the office. Ofisi haijamsaidia sasa ni one month. Tangu alie, amelia, amelia. Ndio watu walikuwa wananiambia wewe unapenda watu na watu wakitoroka unaanza kuongea vibaya. Damaris ametumia the right channel na anaenda kusaidiwa. Ita depend vile sisi tutajikaza tumsaidie because I've shared the numbers. Oh, watu 142. Nitafanya shout out kwa wale wenye nitaweza. Beva Msevu is from South Africa. Karibu sana. Lilian Lily Damam. John Kim, good work. Thank you. Iraq, hakuna maneno, tuko poa mam. Ni Mungu tu. Yeah, ni Mungu tu, ni maombi. So guys, nimesha join system sasa. Niko hapa, nitakuwa natengeneza chance ya kuongea na fellow maids. Tuongee, tuone vile tunaweza kusaidiana. Najua sasa watu wengine wamefungua macho hivi. Hamjai niona ina uniform. Niko na uniform. This is my uniform. This is how it looks like anyway. If you want to see, this is how my uniform looks like. See, oversized, but this is my uniform. Nimeamua tu kusimama imara na wale wamama ambao wanafanya kazi Gulf, nikiwa mmoja wao. Huyu msichana anaitwa Damaris Moraa Nyang'wara. Nataka kuona hizo namba si nimeweka hapo, sijui kama mmeziona. Tujaribu kupigia huyo agent wake anaitwa Mary na Anthony. Sijui kama mmeona hizo numbers. Kama mjaona hizo numbers, tafadhali mniambie, tupigie hao watu waokoe huyo msichana, kwa sababu haina haja uuze msichana half a million aende pale, msichana anaamshwa kila usiku anapigwa bila sababu. Kwa njia anauliza ulirudi mama? Lazima tufanye kazi. Kazi lazima tufanye my friend. So niko hapa nafanya kazi yangu kama mbochi kawaida. A proud one. Nilionanga watu wanasema unatuita mboch juu ume upgrade. Hapana. Niliambia watu mimi sija upgrade, mimi bado ni mboch. Na napenda kazi yangu. Napenda kazi yangu sana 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 sana. So kwanza uko wapi wewe? Hapana, wacha maswali ya kuniuliza penye niko, niko kazi. Unaona ukiniona na hizi uniform unaweza kuwa unajua penye niko. So tunatafuta msichana anaitwa Damaris Moraa Nyang'wara. Na naenda kushare hizi namba zao nizipin. Hiyo agency, Manpower Agency wa Nairobi, Anthony na Mary. Tunataka msaidie huyo msichana, ni wenu. Sitati Kenneth, hiyo matusi kama mama yako hakuwatuma huko, hiyo ni shida yako. Ati nani aliwatuma huko? Ni wewe uliwatuma na mama yako ndio nyinyi ndio mliwatuma. Sometimes tuko serious, mtu wetu ako kwa shida, uko tu keyboard warrior, uko na uwazimu, umechanganyikiwa, umeogopa kufikiria, unakuja unasema nani aliwatuma. Mwenye aliwatuma ni nyanya yako na all your generation ndiye aliwatuma hapo hivyo. Watu wengine wanakujanga kwa hii nini? Unajua Aika anasema Manpower wanajua. Ah, welcome mom back. We love you. Faith Wambui. Thank you. I love you too guys. Mama ulipata kakitu? Eh.
Kwani nyinyi watu mlingoja nikuwe maid ndio mufike 400 kweli muwatch tu na hizi minutes kidogo. Karibu sana. Nitakuwa nawapeleka through hiyo kazi yenye tunafanyanga, sio kazi rahisi. So nataka watu wasaidiane, tutafute huyu msichana alirushwa nje usiku na amekuwa akipitia shida mingi sana. Kuna vitu zenye amekuwa akipitia nikiweza kuzitaja hapa kwa mtandao anaweza kosa kurudi kutoka Saudi Arabia. Mi nataka hawa ma agents wake wapige ofisi Saudi Arabia, huyo msichana akuwe rescued because tunaweza mkosa kabisa. Kuna possibility tunaweza kosa huyo msichana. Lakini hawa manpower wakitafuta huyu msichana wao, hebu nionyeshe picha naweza kumbuka, niulize juu kuna mwenye tulikuja sote. Picha nimeweka, I think nimeweka picha ndio hiyo, nimeweka link, unaweza iona na nilikuwa nimeipost before. Unaona? Continue updating what is going on there, mom. You are doing well. Thank you. Good job, sweetie. Sheila anasema I watch you every time na huwa nafurahia your efforts. Be blessed. Thank you so much, mama. We need to work. Kuna kazi wanauliza Chris anyaona Iraki pesa iko aje? Watu wengi huwa wanaenda kutafuta pesa. Mwenye anaongea kinyume Mungu anamuona tu. Mungu ataonekana huyo msichana. Mi si mnajua. Si mnajua. Wacha niandike hizo namba vizuri hapa, ni pin kwa comment section kama watu hawajaona kwa hiyo title. Munisaidie kama umepigia Mary ama Anthony simu, museme amesema nini. What have they said? Because huyu msichana amewalilia karibu mwezi mzima. She has been crying. So anaamshwangwa saa 7, si ati ni mara moja leo ameamshwa, anaamshwangwa saa 7, anasimamishwa, unakaa kama watchman, haujakosea, anachunga mama. Unajua wamama kama unachunga shosho unaelewa. Sasa huyu mama sijui kama akili yake iko sawa. Sasa anamwamsha, anamfanya anasimama the whole night kutoka saa 7 ikifika asubuhi aanze kufanya kazi. Huyo msichana amepitia shida mingi sana. Saa hizi amelilia hiyo ofisi imekataa kumsaidia kabisa. Wamekataa kumsaidia, kumkataa kabisa. Wamemkataa kumsaidia manpower, wamekataa kumsaidia. So ile karatasi yako nayo ya namba za ofisi za Saudi zimeandikwa na Kiarabu, lakini namba zimeandikwa hapo chini za simu. Ndio nataka wale watu wenye wako Saudi Arabia mupige zile za Saudi Arabia, muongee na hiyo ofisi, muambie msichana wao anateseka. Mnaweza chukua hiyo clip, unaweza chukua hiyo link utume hiyo clip kwa hiyo ofisi, huyo msichana aweze kuokolewa, kwa sababu they know walimtuma wapi. Unajua haina haja tuone mtu wetu akihangaika, baadaye umwanze kusema, yani tuanze kusema rest in peace. Hiyo haiwezi make sense. Huyu ni mtu alienda, hajakosea mtu, amekuwa akipitia shida. Kuna wale wanapitia shida, kuna wale wanapitia shida na huwezi jua unless mtu amekuja ameeleza. Ezekiel Mimi anasema wote tulitoka Kenya not for tourists but for our life, for our future life and our kids. Yeah. Juu nikiona mtu anasema nani aliwatuma huko, au ni wale watu wenye wako na wivu. Huyo mtu hawezi kuwa hata na passport aenda afanye kazi, ako tu hapo, ndio utamuona kwa inbox yako akikwambia vile Kenya ni kubaya, ndio utaona ako. Kwanza huyo mwenye anaongea hapo ni mwanaume. Wanaume nyinyi ndio wasichana wa Gulf wamenunulia simu, mume wakoni mnawanunulia mashamba. Saa hizi sasa unaongea tu upuzi hapa hivi. So nimeweka hiyo link, utaona huyo msichana. Nimepewa namba ya embassy ya Saudi, nimepewa namba ya embassy Saudi, nimetoka huko. Ebu si tupe hiyo namba pasi pia sisi tuwatafute. So lakini watu wasikuje kupeana namba hapa because hata mimi niko na namba ya embassy. Kuna watu walikuja hapa wakaibia watu in the last one month, wanaume wawili, of which hatuwezi kubali. Mtu usione namba kwa comment section ati ni ya embassy alafu ukaichukulie serious. Juu niliona watu wengine wanatumia hivyo, wanaibia wale watu wenye wako na shida, which is not good. Hatuendi kukubali kitu kama hiyo. Guys, kama kuna mtu amepiga hizo namba nimepeana hapo aniambie, ama kama muoni hizo namba muniambie niziandike hapa nizipin. Nisaidie hizo namba ni pin. Florence Chelopet, good job watching you live from Mlot. Thank you. How is Mlot? Kumbe watu wananiwatch kutoka Mlot. Thank you. Wengine wanasema tulikuja nini na ndio wanajua kuko pesa. Watu walienda kulipia nini? Kulipa tax. Walienda kulipia tax. Huku wanatumia dola. Kama hujawahi enda Gulf unalipwa $250, na kama uko na experience unalipwa 300. Huyo ni Chris anasema ako Iraq. Ndiye anasema hivyo ndio unalipa. Lucky mom, then Update ile story ya madalala. Nita update, lakini saa hii tunataka tusaidiane kutafuta huyu msichana. Unajua tusichukuliange hizi vitu kikiwa serious. Huyu Mary anakuwa sijui aje. Unamjua, si umpigie simu haki tafadhali. Wacha nipeane hizo namba. Wacha nipeane hizo namba nizipin tafadhali. Mtu apige hata kama ni mmoja, mniambie tu kunaendaje. Kunaendaje. Michael Bosa anasema good job, Mungu akulinde kila siku. Thank you. Wacha niwaambie kuna wale watu wenye walisharudi Kenya na walikuwa na vituko zao. Unaona mtu akiwekwa akianikwa, unakuja kunitafuta ati sasa unanitishia. You are wasting your time. We want to make this world a better place for everyone. Hatuwezi ona watu wetu wakihangaika tunanyamaza. So I'm going to write down these numbers za ofisi za Kenya ya Mary na Anthony. Tafadhali nataka kujua mtu anapiga. Mtu mwenye amepiga atuambie wamesema nini. Manpower Agency. Wacha huyo msichana sasa, kama alitupwa hiyo sasa ya usiku, unajua what is going to happen to her? Kwa sababu amenililia nikasema hapana, wacha nitafute time, nikimaliza na kazi zangu ni tujaribu kuona kama anaweza kusaidika. Unaona? Wacha niweke hizo namba za ofisi ya Kenya. I'm going to pin in the comment kabisa kabisa. So namba ya Manpower Agency ndio wa rescue huyu msichana, ndio tunataka huyu msichana tu warudi. Hatutaki tu story yoyote, wasaidie huyu msichana kutoka kwa hiyo mikono because ni pia yeye ni binadamu na anahitaji kuishi maisha mazuri kama mtu yeyote. Juu hajashindwa kazi. Si ati ni kazi ameshindwa. Sijui ni mchanga imemkataa, lakini she has been going vitu zingine huwezi weka kwa mtandao, my friend. Hiyo namba nimeweka ya kwanza ni ya Anthony wa Manpower Agency. Unajua usiposaidia mtu wako hakuna vile uta expect upate clients wenye unaenda kuuzia Waarabu. Haiwezekani. Namba ya pili naweka ni ya Mary. Unajua haina haja mtu wetu ateseke na sisi tuko tu. So hizi namba za kwanza nimeweka ni za huku Kenya. Mary na Anthony ndio maagent walimpeleka pale, agency yao inaitwa Manpower iko Kenya. Na hii ingine yenye naweka, hizi zingine ni za Saudi Arabia, zinaanzanga na positive 966. So ukitaka kutafuta unaanza na positive 966. Hizo namba ni za ofisi, zimeandikwa na Kiarabu lakini ni namba tu ameona lakini hajui kusoma hilo jina. Najaribu kuandika hizo numbers, that is why mnaona na nyamaza, lazima niandike hizo namba zionekane vizuri, nisiende nisikosee. Tunataka huyo msichana aweze kusaidiwa. Kama uko Saudi Arabia na unajua kuongea Kiarabu, piga hiyo ofisi kwa namba moja kati ya hizo tatu nimepeana za ofisi. Ofisi yao iko na namba 3. Mjaribu kuambia wasichana juu details zake wako nazo. Huyo msichana ukituma hiyo picha au watu wataona, wamsaidie kitu mbaya isimfanyikie. Ehe. Nimeweka hizo numbers. Nimeweka hizo numbers ndio hizi. Let me pin them hapa. Najua hatuendi kuangalia watu wetu wakihangaika tunanyamaza. Na nikijaribu kuanika au ma agents sometimes huwa nasikianga vibaya sana. Juu mtu umeuza mtu pesa, mtu amekulilia ako na shida, huwezi kumsaidia. Lakini wewe unataka kuconvince watu uwauze pesa waende wateseke. Mtu akishateseka, kuna watu, kuna agents wao usaidia. Lakini nataka kuuliza Manpower Agency.
Na embassy tukipiga, piga hata embassy, piga mahali popote so long as huyu msichana aweze kusaidia, because I had just shared the clip. Mumeiona vile huyu msichana anakaa, lakini huyu msichana anapitia shida. Mtu afanye kazi mchana, hizo kazi tunafanyanga 20 hours, 18 hours, 17 hours. Ukifika usiku saa ile umemaliza kazi, unaambiwa usilale, usimame kama watchman hadi asubuhi. Kuna watu wanapitia mashida zingine zenye hazieleweki. Hawezi kula kwa hiyo nyumba. Msichana wake ndiye ataleta chakula penye anatoka hiyo nyumba, hakuna mtu anapika hapo, ni yeye alete. Msichana wake akileta chakula na akikosa kuleta, kwa hivyo huyo msichana hawezi kula. Saa hizi wakiona sasa ameanza, afya yake imeanza kudhoofika, sasa wanamtupa nje sasa juu wanaona sasa na yeye haelewi Kiarabu. Sio kila mtu anaelewanga Kiarabu. Yeye haelewi Kiarabu, lakini sasa yeye haelewi sasa ananiambia juu atafanya nini. Lakini mimi the only thing mimi naweza fanya kama the Lucky Mum ni kukuja hapa hivi tunasaidiana. Kama kuna mtu amepigia Mary ama Anthony simu aseme nimepiga hii simu, wamesema hivi na hivi, wanamsaidia. Kama umepigia embassy na ukaona sioni picha, ni picha gani uoni? Picha ya huyu msichana nimeweka link, lakini na nilikuwa nimepost hapo mapema. Na si atoroke ako side gani? Sasa anatoroka anaenda wapi kama amerushwa kwa barabara? Wewe kama umekuanga kwa contract ukitupwa nje kwa barabara unatoroka ukienda wapi? Hawezi toroka, hawezi toroka akienda wapi? Atatoroka akienda wapi? Kitu tunataka tu Anthony na Mary wamsaidie vile walimsaidia kupanda ndege. Watu wa share hizo numbers nimeziweka hapo. Ezekiel Mele anasema kwanza mwanaume yeyote asipanue mdomo kuongea ujinga na wamekula pesa zote za hao mademu. That is true. That is true. Kazi ambayo tunafanya sio kazi rahisi my friend. Unafanya kazi 18 hours, 18 good hours umesimama. Kama wenye wamebahatika wanafanya kidogo, kwani mosque is better. Mosque akiwa karibu kwa mosque, lakini sasa I think huyu msichana anapitia mateso yenye ni kama wamemzoesha kumfanyia hivyo, lakini hakuna siku ingine wamemtupa nje kama leo. Siku zingine zote anapigwangwa kama mtoto. Imagine unafanyia mtu kazi unapigwa. Ni kama wamekuon, wanakuumiza, hauna namna nyingine. Ukijaribu kupigia ile ofisi yenye ilikupeleka unaendelea kuhangaishwa tu bado. Duda Ranga anasema nauliza Anthony amefanya nini, naweza ongea naye, he is my friend. Okay, thank you. He is your friend, hajafanya makosa. Yeye huyo msichana anaitwa Damaris Moraa Nyang'wara. Damaris Moraa Nyang'wara. Anthony ana makosa. Anthony ni mwenye agency ambayo ilipeleka huyo msichana Saudi Arabia. Huyo msichana anatumia data, ile data mimi mwenyewe ndio nimemtumia data yangu kutoka hapa. Yaani yeye ni mtu wa kutumiwa data kutoka Kenya. Imagine sasa yeye lazima ukimtumia data ana record audio anatuma. Unaona? Anatuma tu na inaenda off. Hakuna mtu anambaia hata credit huko. Na lazima pia familia yake, nilijaribu kuongea na mama yake, sasa ni mgonjwa because hawezi elewa kitu yenye inaendelea. Juu sasa hakuna, kama we ni mzazi utafeel hiyo kitu inauma kwa sababu Saudi Arabia imekuwa na stories za kutisha. Unaona? Nancy Thomas anasema mimi hadi bosi wangu huwa hataki niende nje usiku. Hata Subala yeye mwenyewe anaenda kutupa, mimi natupa tu ndani ya nyumba, yeye anaenda kutupa. So niambie, unaona Kennedy Opio, wewe umelaaniwa. Mama yako ndiye anafaa kuteswa na familia yako. Juu unasema inafaa mteswe kabisa na mfinywe. Pia wewe ufinywe, mama yako afinywe na masisters wako wafinywe, watu wote wafinywe kwa familia yenu. Sijui watu wengine mnakuanga na uivu gani hapa mkikuja hapa kuongea tu upuzi. Rudia majina ya msichana nipigie Anthony. Anaitwa Damaris Moraa Nyang'wara. Alitupwa saa 6 ya usiku nje na huyo Mwarabu wamekuwa wakimchapa kila siku na amekuwa akililia hiyo ofisi. Ndio tunataka aweze kusaidiwa. Najua tukishirikiana as the Lucky Mum family saizi huyo msichana atakuwa rescued. Lakini tukiassume utasikia tu msichana wetu ametupwa zibala ama amepatikana kama ameumizwa. Of which hatuwezi kubali kitu kama hiyo. Tunataka kuona msichana wetu akiwa mzima. Hata kama atarudi nyumbani, hata kama hana kitu, lakini ni mzima, pia familia yake inafurahia.
Tunajaribu kuona kama tuta make this world a better place for everyone. Nimempigia, they don't respond. Cosmas from Eldoret. Wapigie na umwandikie hata kama ni WhatsApp. Manpower Agency, tag them everywhere. Ako city gani? Ako Dammam. Zibala ni wapi? Zibala ni dustbin ile jua lenye inafunganga uchafu ikijaa kubwa ndio inaitwa Zibala. Namba ya Damaris please. Hiyo nitakupatia kwa nikimaliza show, nitakupatia namba yake. Mwambie kama umempigia, mtumie hiyo clip ya Damaris. Mama Debra, which side in we need to get the news and solution. I mean the action taken. Some news tunaachiwa suspicious what happened in this. Ana ako Dammam. Ako Dammam. Ako Dammam. Pesa ya maana than life ya mtu. Ndio tunataka agents wajue tu mtu akiwa na shida unamsaidia. Mtu anakulilia, jua huyo mtu ako na shida. Mimi nikikuja kuna watu nitumie clip na clip nimeweka hapo kabla kama unanifuatanga nimeweka tu hiyo clip na hata link yenye nimeweka ni ya huyo msichana. Kama unaweza fuata hii link utaona msichana mwenye namuongelelea. Huyu msichana ndio namuongelelea. Ukifuata hii link utaona msichana mwenye namuongelelea. Juu siwezi kuweka live na niweze kuweka clip. Ukifollow hii link yenye nimeweka utaona huyo msichana mwenye namuongelelea. Mtumie hata link aone huyo msichana. Huyo msichana anateseka. Location ako Dammam. Na ndio najaribu kuambia watu siwezi kushare namba ya huyu msichana hapa hivi kwa sababu kuna watu wanakuja hapa watam confuse. Kuna madalala wako hapa wako busy kutafuta namba za watu zenye wamehangaika. Kuna watu yani kwa njia nyingine wamtrap in a way tukose kumpata. Juu ako bado ako tu hapo, hajatoka kwa hiyo compound hapo hivyo, ako Dammam. Which link? Link nimeweka. Dama ashiki simu. Dama ashiki simu. Hiyo sio Dama. Namba nimepeana namba ya Mary. Tuma link. Link wacha nikutumie hapa hivi. Dudu, naona kama wewe tuko pamoja. Wacha nikutumie hii link ya huyu msichana umuone vile anakaa, then upeane information kwa rafiki yako Anthon aweze kusaidiwa. Tunataka tu kumuona akisaidika. Nimekuwekea link. Nimekuwekea link, Dudu, ongea na Anthon asaidie huyo msichana kwa sababu yeye ako na information yote. Yeye ako na information yote kuhusu namba ya Damaris please. Huyo ni sis Aki, ni wa karibu na nyumba Aki. Unamjua, nitapeana namba yake inbox kwa sababu saizi ile state yenye yako si vizuri kupeana namba yake. Dama wapi? Dama huyo hatunaombea hapa hivi, tunatafuta Damaris ako Dama. Alipelekwa na Manpower Agency ya Anthony na Mary. Amewalilia mwezi mzima yale mateso alikuwa anapitia kwa ile nyumba, lakini ilifika usiku wakamrusha nje. Midnight wakamrusha nje na vitu zake zote. Huyo msichana amenililia, nikasema hapana, haiwezekani, wacha niache kunyamaza. Kuna watu ukiona nimeleta kitu hapa kwa mtandao ni kitu yenye iko serious, na mkiona nimepost kitu hapa hivi si ati nataka likes ama followers, nataka tusaidiane tuokoe maisha. Hii page ni ya kusaidia mtu mwenye at least we save a life, we save a soul, hata kama ni mtu mmoja. Unajua saa zingine tusiangalie tu vile vitu zinafanyika to assume that might be your sister. Anaweza kuwa ni mama yako, anaweza kuwa ni auntie yako, anaweza kuwa ni cousin yako, lakini anahangaishwa tu kwa sababu hawezi kujiongea. Shida yeye anasema hata haelewi kitu yenye wanasema, lakini wakianza kumfurusha ati anapigwa, anajidharau. Hakuna kitu kibaya kama mzazi ako nyumbani anasikia mtoto wake anapigwa na hakuna mtu anamsaidia. Ukijaribu kupigia ile agents, they don't want to respond. Hizo namba za ofisi za Saudi Arabia, kama unaelewa Kiarabu, jaribu kutafuta hawa watu wa Saudi Arabia. Kama kuna mtu ametafuta hizo namba za nini. Wewe wacha siasa mingi, atafute taksi apelekwe deportation. George Mogere, kama hujaifanya kazi Saudi Arabia, huwezi elewa what I'm speaking. You won't understand. Huwezi elewa kitu chochote naongea. So huwezi elewa kitu chenye mimi naongea. Uliona msichana mwingine alijaribu alikuwa anataka wanaume wengine walikuwa wanataka kumficha aende kumrape. Hiyo clip yenye ilioka na mwanaume hapa ati wanamkimbiza kutoka nyuma. Wewe hujui kitu chenye unaongea, that is why una comment anything. If you have never worked in Saudi Arabia or anywhere in Gulf, Usiongee tu kitu yenye uelewi. Nikisema hii kitu, I know what I'm saying. Hawezi kuwa anapanda tu taksi yoyote. Akienda kuchukuliwa, nilimwambia abaki tu hapo hapo. Akienda kuchukuliwa hapo ndiye anapatikana. Sasa atatoroka akipanda taksi, apate ni wakora waende wamkatakate. Utasema nini sasa ati siasa? Wewe siasa ni Kenya. Saizi hakuna siasa. Huyo ni mtu ako Saudi Arabia anahangaika. Hebu tuonyeshe picha yake. Kozi wengi wako Riyadh, mimi ni Madina. Aki my sister, nimeweka link. Sitaweza kukuonyesha picha yake hapa na ninaongea live. Mimi kitu nilikuwa na request. Kuna watu wamesema Mary achukui simu na Dudu amesema ni rafiki ya Anthon anaweza kumpigia. Unaona? Niko Saudi Arabia. Sasa kama uko Saudi Arabia si basi uende umchukue kwa sababu wewe una watch. Badala ya kusema wache siasa, usilete mambo ya siasa kwa life ya mtu. This is somebody's life, tunajaribu kuona kama atasaidika aje. Unaona? Sio hapa hivi comment ya negative comment hizi kukusaidia. I've just decided to share this because nataka huyu msichana aweze kusaidika. Hivyo tu. Hakuna kitu kingine, tunataka huyu msichana asaidike. Manpower Agency washughulikie msichana wao ambaye walipandisha ndege akaenda kufanya kazi. Ni client wao. Unaona? Kuna mtu anasema kuna kwingine Kakamega anapiga ako Jida, kuna kwingine mwingine wa Kakamega anapiwa. Mtu mmoja anapiwa. Niliambianga watu mnakuja kwa inbox yangu mnaniambia, alafu tunajaribu, lakini ukiona nimekuja kuwekelea kitu hapa hivi, hiyo ni emergency. And I'm just trying. Watu wanasema tuma link, tuma link. I've shared the link my friends. Na bado tu nitashare, I'll keep sharing watu waone huyo msichana, kwa sababu haina haja tupoteze msichana wetu na saizi ni mzima anaweza kujiongelelea. There is no way agency inaweza peleka msichana kazi akiwalilia mtaki kumsaidia. Unaona? So tunataka huyo msichana aweze kusaidiwa. She is now where madam I've talked with her agent in Kenya. Benedict Mateka anasema agent amekuambia nini? Kwa sababu ye mwenyewe ako kwa boss, anajua penye msichana ako. Agent ndiye anajuanga msichana penye ako. Agent akipigia ofisi ya Saudi Arabia, wanaleta huyo msichana mpaka kwa ofisi mara moja. Willet anasema niko Dammam pia, Mungu atatenda asaidike yake. Ndio tunataka asaidike. Kuna Benedict Mateka amesema ameongea na agent. Agent anajua huyo msichana. Muonyeshe hiyo clip aone huyo msichana. Muonyeshe hiyo clip aone huyo msichana na ajue huyo msichana, hata familia yake imelilia sana hiyo Manpower Agency. Zipros Kiruba anasema Mungu atuondolee umaskini unafanya dada zetu kupoteza maisha. Amen. Hiyo hata mimi ni maombi yangu pia. Joyce Boss anasema Lucky Mom, kuna demu mwingine alikuwa karibu kurepiwa na boss but she shared her clip, alisaidika, but wengine wakaanza kusema eti mambo ya na men not new to her, but I saw the clip. Alisaidiwa ule msichana. I got the information. Alikuwa amevaa top ya white na jeans. Niliona aliweza kusaidiwa. Kama hujawahi kuwa Saudi Arabia, Mwarabu akunyime chakula usimamishwe kama askari the whole night. Kama hujachunga shosho uone kenye watu wanapitia, uwezi jua what I'm talking about. Huyu msichana amenililia mpaka anashangaa, mimi mwenyewe hata nashindwa nitamsaidia aje. Lakini nikasema if we try our best as the Lucky Mum family, this is what we do every time. We can help this lady. Tunaweza kumsaidia. Jaribu update namba ya agent wa hapa Kenya na uko Saudia. Na uko Saudia. Nimeweka, nimepin. Hiyo comment ndio nimepin ya kwanza. Belinda Muhana anasema agent huchangia sana kwa mateso ya Kadama, pia kuwapa Waarabu vichwa ngumu. Imagine agent, unajua nikikuwa agent kama Lucky Mum, mimi siendi kufanya kazi. Mimi natuma wasichana wanaenda wanafanya kazi, lakini ukielezea mtu agent what you are going through my friend, anaona ni kama we hutaki kazi. Si alishalipwa pesa yako half a million imeenda. Sasa yeye hataki kupoteza client Mwarabu. Wewe anataka we uteseke na mashida zako, hiyo ni shida yako.
Somebody Joel is from Eastern UG. Thank you for watching. Apige 99 atakuwa sawa. Unajua, let me tell you guys. 99 kama uko na laini ya Kenya haiwezi kukusaidia. Let's speak the truth kabisa. Ule msichana hana laini ya Saudi Arabia. Money Power iko na branch mingi, kuna mwenye najua wakubwa wao wanaitwa Mose. William, iko na branches mingi. But sasa hii branch ya kina Anthony na Mary ndio tunaongelelea. Sarah Kemma anasema we come for work, si wote tumeharibu, tafadhali let's help our sister. Yeah. Njambi anasema niweke moderator, I block this nugus. Nitakupa hiyo kazi. Tuma foto yake dia, ni Mkisii wa wapi dada? Unajua tusiangaliange kama ni Mkisii wa wapi. Okay, we'll try you please try to get in touch with Saudi Arabia agents to rescue that lady. Benedict Mateka umeongea, amesema atajaribu akutane na watu wa ofisi. Sasa unajua wewe ndio umesema umeongea na hiyo ofisi. Amesema anaongea na Saudi Arabia, ofisi ya Saudi Arabia. Juu tunataka huyo msichana akuwe rescued. Arudi kwa ofisi, aende apumzike kwanza kwa ofisi kabla nini, tuone tuhakikishe she is safe. Hiyo tu. Belinda anasema Lucky mom be blessed a lot. I'm watching from Saudi Jeddah. Kwanza huyo agent wanakuanga vichwa ngumu sana. Because sio wao wanaenda kufanya kazi. Na unajua biashara yako na agent huwa inaishianga airport. Ukishapanda ndege yeye amesha deliver package. Wewe ni wewe na Mungu wako. Lakini kama unafanya kazi Gulf, tuombeane. Let's pray for one another. Let's pray for one another kabisa. John Nyamoka anasema so sad ninapoona wengine wana comment ujinga sijui what. What if ni sister yake yaki? Ndio nakwambia watu wenye wana comment ujinga wanakuanga hivyo. Huyu tunaongelelea maisha ya mtu mwenye ni mzima, ajakemboi aende kuteswa huko na madalala. Anajaribu kuona mnaweza kunisaidia aje, kwa sababu agent wamenikataa, agency hawanisaidii. Hizi namba sina simu, sina data, sina anything. Ako tu sasa anaona tu like mom, kama ulisema tutumie right channel, hebu jaribu unisaidie kama anaweza okolewa kutoka hapa, and I'm trying my best nione kama tunaweza kumsaidia. Njambi anasema lakini hiyo money power iko na negligence, imekuwa na case mob. Kama wako na case mob, wasaidie huyu msichana. Wasaidie huyu msichana, tunataka huyu msichana aweze kusaidiwa. Hiyo tu ndio tunataka asaidiwe. By the way, let's help this lady. Nangila anasema please let us not talk about tribe here. When a Kenyan goes outside they don't call themselves Kikuyu, Kamba or Kenya. Thank you for this comment. Hii comment huwa naitafutanga kila wakati. Me, I don't help Kisiis only. Me hufanya kazi na nafanya kazi mpaka kwa wa Uganda. I don't care where you come from, but I consider life. Life is more important on my side. So long as somebody can have a conducive environment, that is my aim. I put a smile on somebody's face. Niokoe maisha ya mama fulani, niokoe maisha ya uncle fulani, kaka fulani. I don't care where you come from, so long as kama uko na shida unasaidiwa.